Mshauri wa mambo ya nje na masuala ya usalama wa rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ni mzima wa afya na yupo mapumziko katika mji wa Wonsan tangu Aprili 13 mwaka huu. Hali hiyo inakuja kufuatia tetesi dhidi ya afya yake baada ya kutoonekana kwenye hafla muhimu katika kalenda ya nchi hiyo kumkumbuka babu yake ambaye pia ni kiongozi wa kwanza wa Korea Kaskazini. Kim hajaonekana mbele ya umma tangu Aprili 11, 2020 katika mkutano wa vyama vya wafanyakazi, na siku inayofuatia vyombo vya habari nchini humo vilimripoti akikagua ndege za wapiganaji katika kituo cha ulinzi wa anga. Kutoonekana mbele ya umma kunaleta wasiwasi juu ya taarifa ambazo hazijathibitishwa kuhusu afya yake. Vyombo vya habari hususani vya mitandaoni vilianza kuandika kuwa Kim anaendelea na matibabu baada ya kupata tatizo la moyo mwezi mmoja uliopita. Vyombo vingine vilidai kuwa Kim mwenye umri wa miaka 36 anahitaji matibabu ya haraka kutokana na uvutaji wa sigara uliokithiri na uzito mkubwa. Baadaye kituo cha habari cha CNN kiliripoti kuwa Marekani ilikuwa inafuatilia kwa undani na kugundua Kim yupo katika hatari baada ya kufanyiwa upasuaji. Lakini siku ya Alhamisi, Rais Donald Trump wa Marekani alikanusha kuwa Kim anaumwa na hakusema mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa lini. Leo gazeti la Korea Kaskazini la Rodong Sinmun limeandika kuwa Kim ametuma ujumbe kuwashukuru wafanyakazi kwenye mradi mkubwa wa utalii katika mji wa bandari ya Wonsan. Asia Gamba, Kwanza TV.